Tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo sasa tunahamia pale mkoani Singida ambapo tunaangazia taarifa ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Bana wao wameweza kuweka bayana wazi sababu za kuwauza baadhi ya nyota ambao wametimka katika klabu ile, hususan nyota wa kigeni ambao wameweza kuondoka, wamepewa mkono wa kwaheri, thank you, inajulikana hivyo. Wachezaji kama Marouf Tchakei, Duke Abuya na wengineo ambao tutaenda kuwazungumza hapa, lakini pia wameorodhesha listi ya wachezaji ambao watasalia nao kunako klabu yao ya Singida Fountain Gate watakaoshiriki michuano hii ya NBC Premier League wakiwa ni wachezaji wa klabu ile. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho Singida Big Star au Singida Fountain Gate imezoeleka hivyo, na taarifa yao ambayo wameitoa kuhusiana na wachezaji wao walioondoka klabuni. Beni, nafikiri taarifa za Singida tumekuwa tukizisikia kabla ya wao kuja kufanya confirmation kuthibitisha kile kilichotokea.
Yeah. Yeah.
Zimezungumza taarifa nyingi mno, lakini taarifa kubwa ilikuwa inahusisha kuachana na baadhi ya nyota wa kigeni ambao wanahudumu kunako klabu ile ya Singida Fountain Gate.
Yeah.
Hapo jana tumeweza kuona taarifa wametoa uthibitisho, lakini pia wameonyesha sababu ambazo zimewafanya wao watoe nyota hao, lakini sababu kubwa ikiwa ni sababu ya kibiashara na wakaorodhesha nyota ambao watasalia kunako klabu ile. Hebu izungumzie Beni, kwa aina ya wachezaji ambao wameondoka klabu ya Singida Fountain Gate na wale waliosalia, tutegemee kuiona Singida ikibaki vile vile ilivyokuwa?
Kwanza ni story ambayo inafikirisha kidogo, story ambayo inafikirisha kwa kile ambacho Singida wamekifanya, kwamba kuna wachezaji wametolewa, wachezaji wawili wametolewa kwa mkopo, Gadiel Michael ambaye kapelekwa South Africa na Meddie Kagere kapelekwa Namungo.
Medi Namungo
Wengine wameuzwa kwa issue za kibiashara, wameenda EF, wachezaji almost 8 mpaka makocha tumeona wamepelekwa mpaka mtendaji wa timu kapelekwa kule EF.
wameuza hadi makocha.
Sasa unajua mwanzo kuna kipindi tushaikuja tulizungumza kidogo hii case, kuna skendo ambazo zinaendelea, rumors ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi bosi wa EF na bosi wa huku ni kitu hicho kitu kimoja, kwa sababu unavyowazungumza EF, kuna wachezaji wengi na wenyewe wa kigeni.
Kimoja.
Sasa je, hatujaona taarifa EF kuachana nao. Lakini hebu tuachane na hiyo.
Naam.
Hebu tuangalie. Unajua hapa katikati kuna vitu ambavyo ukiviona vya kwa juu unaweza ukasema yes ni kweli, lakini ukiingia in deep kabisa utaona kwamba kinachozungumzwa ni kile kile ambacho pengine siku za huko mbeleni, walau msimu ujao, misimu miwili kitakuja kutokea kwamba kuna hii EF hii haitoendelea kuwa EF hii, itakuja itabadilishwa jina na itahamishwa mkoa, itapelekwa mkoa mwingine.
Okay. Okay. Inaweza kabadilishwa jina.
Si umeona?
Naam.
Kwa sababu inasemekana za ndani kabisa kuna tajiri umo, kuna matajiri wamejigawa mle kwamba wengine waende huku, wengine waje huku. Sasa wale matajiri ndio walikuwa wanawashikilia nini hawa wachezaji hawa wachezaji ambao wameenda kule.
Mkono. Naam, maanake walikuwa kwenye himaya yao.
Sasa hapa katikati Singida kule wamepata nini? Wamepata anguko la nini? La kupigwa na nini bani na CAF kwamba hawajawalipa wachezaji na FIFA, walipigwa bani na FIFA.
Hawaruhusiwi kusajili.
Haruhusi kusajili mpaka walipe. Na kanuni kwa utaratibu wa FIFA ulivyo kwamba ukizidisha wachezaji 8 kuendelea juu ukiwa hujawalipa unafungiwa, yani kuna kufungiwa na kushushwa nini?
Daraja.
Daraja. Sasa labda wamechungulia ya hadi championship.
Maana yake sasa hivi kutoka ligi kuu hadi championship,
Sasa labda kuna story inaendelea kwamba kuna baadhi ya mabosi hawako tayari kulipa kile kiasi kile cha fedha kuungana na rais wa Singida Fountain kwamba kulipa kile kiasi nini cha fedha. Sasa kitu ambacho kimefanyika, wale mabosi inaonekana wamejivunja, wameenda kununua nini klabu nyingine, kwa sababu ukitaja kurugenzi ya Singida Fountain Gate kubwa sana, si umeona, na watu wana hela, wana mzigo kweli kweli, sio mchezo, si umeona.
klabu nyingine.
Sasa wameenda kununua kule, ndio maana ukiona ili kundi kubwa wachezaji na inaonekana ni issue za kibiashara, lakini ukizunguka nyuma ya pazia behind the scene kuna huu mchezo ambao unafanyaje, unaendelea. Ni mchezo mzuri sana kwenye soka, kwa sababu tunaona uwekezaji unafanyaje, unakuja na wamepewa thank you.
Na wamepewa thank you kabisa. Na miongoni mwa
Kupewa thank you sio shida, sio story, umeona yeah, lakini hauzi kwa gharama yote, lakini F kaenda short and clear, si umeona.
wachezaji walihitajika na Simba, Marouf Tchakei, wakasema hauzwi kwa gharama yoyote.
Uweze ukaniambia leo Muscles ya F itawazidi Simba nini? Yani Ihefu wazidiwa izidi Simba nini fedha. Yaani hicho ni kitu ambacho kwa haraka haraka huwezi ukazungumza. Hata ukidi kuonyesha ushawishi kwamba Ihefu Marouf Tchakei asikia anahitajika na Simba aende Ihefu kabisa.
Tena Hawakutaka hivyo. Duru zinaeleza kwamba Luis Jose Miquissone Apelekwe na kiasi cha pesa fulani kiongezwe.
Mpaka ya mchezaji apelekwe kule. Simuona. Na hapo katikati kulikuwa na yaani hizi tunazungumza ni rumors, alafu tutakuja tuko kurudi na kile ambacho umekizungumza kwenye story.
Maarufu Tchakei ajiunge Singida.
Na mbali na hapo kuna rumors Peter Banda alihitajika na Singida Fountain Gate.
Na kuna duru zilieleza sana mapema
Zieleza kabisa kwamba anahitajika na Singida Fountain Gate, lakini taarifa ambazo zipo, Peter Banda anasajiliwa na Ihefu lakini atapelekwa KMC kwa mkopo.
kwa mkopo.
Ili sasa dirisha dogo ili dirisha dogo sasa ili dirisha dogo likifika arudi Ihefu, ambaye Ihefu kipindi hicho itakuwa imeshabadilishwa, shabadilika jina.
Maana yake wanatengeneza njia ya kumzungusha, mwisho wa siku arudi kule kwa alipotoka. Okay.
Simeona na Mdosha amishiwa Mwanza. Nakupa sasa rumors za chini chini, hizo ni za fake news.
Okay. Za ufeke news wanapenda kuziita hivyo.
Naziita hivyo za fake news za kikachero hizo nakupa. Kwa hiyo sasa kitu kinachoendelea sisi tunakiangalia juu kwa juu, kuna mtazamaji anatazama anaweza kaona labda ni story ya kawaida, lakini asilimia kubwa story iko hivyo za fake news za kikachero sasa zinavyozungumzwa na ambazo zipo kifuatilia skendo hii story.
Naam.
Kwa hiyo kilichopo nadhani kwa Singida, labda kwa tuizungumze Singida Fountain Gate itaathirikaje baada ya wachezaji kuondoka?
Naam.
Yes, itaathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu sasa eneo la kushambulia, kwa sababu wachezaji wakubwa, asilimia kubwa wale wachezaji ndio walikuwa wanaipa nini timu matokeo. Nazungumza kina Marouf Tchakei, kina nani yule Moli nani yule, kuna mchezaji Duke Abuya ya ameondoka, kuna Elvis Rupia, unazungumza mtu kama Meddie Kagere, unamzungumza Morris Chuku, umeona
Naam, Duke Abuya naye ameondoka. Ameondoka. Na jana katika pitapita zangu, naam, katika pitapita zangu namuona mchezaji aliyesajiliwa na Ihefu kutoka Maniema anaitwa Robota akiwa picha pamoja na Marouf Tchakei.
ya Robota Marouf Tchakei. Maana yake ni kwamba hao ni wachezaji, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasaidizana na nini, wanaitengenezea uhai Singida Fountain Gate, na kikosi ambacho kilikuwa kishafanyaje, kimesharudi kwenye piki. Lakini ukitazama wachezaji waliobakia ndio wale wachezaji ambao asilia wanaoendana na malipo ya bosi ambayo yupo sasa hivi Singida Fountain Gate, rais wa klabu, kwamba anaweza akawa maintain kwenye malipo, maisha mengine akaendelea.
Naam.
Lakini mabosi wenye mkwanja mzito ndio wamekwenda kwenda kule upande wa nini, upande wa Ihefu kule, na maisha mengine afanyaje, ataendelea, wamewekeza nguvu kule.
Wamewekeza nguvu kule. Lakini ukiangalia namna wameenda mbali wakachukua na benchi la ufundi hilo nalo unaona kama
Kwa hiyo na benchi, yani hawa wote hawa ni wachezaji wa yule, ni wafanyakazi wa yule tajiri sasa ambaye ameenda kule upande wa Ihefu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye athari ambazo Singida Fountain Gate watazipata, wanaweza kaathirika kwa sababu sasa wanakwenda kama wanaanza moja kwenye nini, kwenye ligi. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza labda eneo la katikati wamebaki kama kina Deus Kaseke ambao kwa upande wa mawing back nani Dickson Ambundo ya Kevin Kijili fullback, sasa hivi atabaki Yahya Mbegu, umeona, kwa sababu ameondoka Gadiel Michael na vitu kama hivi hapo, amebaki na Nico Wadada kwenye upande wa kulia.
Kevin Kijili ambaye anacheza fullback. Naam.
Kwa hiyo maana yake labda watakwenda kushift na mwalimu mwenyewe ataangalia namna ambavyo watakavyo shift. Lakini tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba Singida Fountain Gate watapitia anguko kidogo kwa mechi mbili au tatu ili kujitafuta sasa kurudi kwenye nini, kwenye ubora, kwa sababu kusema magolikipa kidogo hajaathirika kwa sababu amebaki Beno Kakolanya, amebaki nani ule Parapanda, amebaki Benedict Haule.
Naam. Parapanda kabaki.
Kwa hiyo huko hawajaathirika sana. Tukirudi kwenye timu ya Singida Fountain Gate namna ambavyo itakavyokuwa, shambuliaji ndo hao amebaki Habibu Kyombo ya Fas Kazadi ya ndo washambuliaji waliobaki, na wengine ya watacheza uhakika zimeondoka.
Francis Kazadi. Maanake hao watacheza sana na uhakika wa kucheza kwa sababu backup zao zimeondoka.
Kwa hiyo turudi, watarudi na changamoto gani? Lakini nadhani watastruggle sana kama hapa katikati wakati ligi ikiwa imesimama watapata mechi za kirafiki ya Bruno Gomes Barroso na ameenda Singida Fountain Gate, ameenda Ihefu ya ambazo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameuzwa kwenda kule.
Taarifa ya Bruno Gomez ni miongoni waliobaki Ihefu.
Kwa hiyo sasa turudi, tutaona labda watakujaje kiutofauti baada ya kuondoka kundi kubwa la wachezaji, wamebaki wenyewe wale ambao wanasema watawa maintain kwenye nini, kwenye masuala ya financial, sasa kwenye salary yeah.
Okay. Naam, tulikuwa tukiangazia taarifa hii ambayo imetolewa na klabu ya Singida Fountain Gate mara baada ya kuachana na baadhi ya nyota, ambapo sababu zimetajwa ni sababu za kibiashara. Nyota takriban 6 wameweza kuondoka kunako klabu ile. Ni nyota ya kimataifa, lakini baadhi ya nyota pia wameweza kuwekwa wazi Au wengine waliobaki watasalia kunako klabu ya Singida Fountain Gate, ukiachana na Gadiel Michael pamoja na Meddie Kagere ambao wametolewa kwa mkopo kuweza kutimkia katika vilabu ambavyo tayari wameshajiunga navyo. Nimezungumza mengi hapa nikiwa na mchambuzi wangu Benedict Misana, lakini mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera amehusika Goodluck Mhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kijamii, lakini pia na hata za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.